Yaani nimejitutumua kuja kusoma elimu ya watu wazima tu ili mradi nijue kuandika barua nimtumie mpenzi wangu wa shule. Yaani wiki tu hapa natoroka. Maswala ya kufungwa bandani kama mbwa saa 4 ndo nitoke, siwezi.
Shoga yangu, hata kama elimu ndo haina mwisho, hata kama ni elimu ya watu wazima. Huyu hapo si kama baba yetu kabisa, yuko hapo nyuma. Shogile, umeniwahi. Mimi nimeingia tu, nilivyoingia mara ya kwanza nikajua mwalimu kwa mwanafunzi mwenzetu makubwa ya kuvamiwa kwa shule.
Nyie pingili za miwa, nawasikia vizuri, hamnijui siwajui. Someni mwondoke. Mmeshapachikwa mimba, mmeshazaa mpaka vizazi vimelegea, ndo mnakuja kusoma ili mkafanyie nini au masomo mkakazie vizazi au? Na wewe unayesema tumevamiwa, ehe, daftari langu limekuja na mabomu ya machozi. Mtoto mdogo na sura pana kama chapati ya Kihindi. Wewe ni Kareena Kapoor, didn't you?
Shoga yangu, tumeyatimba. Sio kuyatimba tu na kuyavagaa juu, huyu mwanafunzi wa moto. Habarini darasa jamani. Kwa majina naitwa Mwalimu Judith Mwegela, nitakuwa na nyie katika somo la hesabu.
Samani kidogo mwalimu, tunaomba anze mwalimu wa Kiswahili. Wewe wa maeksi plus ungeenda nje kidogo kapunga hewa ya Mungu, au wewe unaonaje?
Unanipangia majukumu kama nani? Mimi nipo kazini hapa.
Basi bwana, asiwe mengi, fundisha. Ulivyonikunjia sura kani nimekulazimisha ufundishe watu waliokomaa kiakili na kingono. Somo la hesabu ina maana gani? Chizi mwenyewe anabana 500 wiki nzima. Sembuse mimi didn't I? Kwa taarifa yako madam, sitakusikiliza.
Yaani mwanafunzi siku ya kwanza unabishia walimu. Wewe mwanafunzi gani?
Mwanafunzi wa njano.
Mwalimu mkuu, lile darasa la watu wazima mbona kama kuna mzee kabisa?
Ndiyo, lazima awepo. Ndio maana pakaitwa elimu ya watu wazima. Kwani umri umeshaenda ndo nini? Hauruhusiwi kupata elimu?
Sawa, ila mkuu.
Ila nini? Kazi yenu nyie ni kazi moja tu. Haufai kujua nani anasoma nani asomi. Kazi yenu nyie ni kufundisha.
Yaani kumbe kukaa darasani ni kipaji. Yaani mimi masaa 2 tu nishachoka mpaka muda wa kufungulia dogi ndo kwanza saa 3 mpaka je ifike saa 9. Nipo tu darasani nimekaa hivi, mwishoni paralyze kiuno.
Habarini wanafunzi. Kwa majina naitwa Mwalimu Komba. Mtakuwa na mimi yani kwenye somo la Kiswahili.
Yaani somo la Kiswahili anafundisha mwanaume, nitaelewa kweli kuandika barua?
Kabla sijaendelea, kwanza nataka niulize swali. Ehe, kwanza kuna mtu ambaye hajui kuandika kabisa? Nataka niwasomee kitu mkiandike afu nikague miandiko.
Sijui ninyooshe, sijui niache, ila kunyosha mkono na mimi wakiniangalia umri ushanilamba karne. Sinyooshi, nitakachokiandika hicho hicho watapambana nacho.
Haya, naanza. Kwenye ndege kulikuwa na watu 7. Baada ya hapo,
A few moments later.
oya, nyie wanafunzi, kwanza tuheshimiane. Pili, mimi nafanya kazi hapa. Nimeuliza kuna mtu hajui kuandika, amkunyosha mikono. Nimeondoka, madaftari yamekuja, mmeenda kuliandikia vitu havisomeki. Kwanza huyu nani wa anaitwa Yambi? Yambi sijui ndo Yambi, yuko wapi Yambi?
Oya Ticha Konde, sio Yambi ni Yombo.
Utajua mwenyewe, njoo mbele hapa. Alafu kumbe ni mtu mzima kabisa rafiki yangu. Kwa hiyo umefanya makusudi kwa sababu unajua siwezi kukufokea eh. Sasa ehe, wewe si mwanafunzi wa shule au baba yako alikwambia kaeta matofali hapa uje usome bure?
Ticha Konde, nilikuwa natamani sana nielewe na mwalimu wa Kiswahili ila umenitibua. Baba yangu ameingiaje kwenye masuala ya shuleni? Yaani umeingia darasani ghafla kama nyoka amekosea tundu, unafika tu na ndevu zako kama ukoka bustani ya kuzimu, moja kwa moja unaanza kusomea watu risala. Waandike kama kuna kiziwi humu darasa umeshamfelisha. Tayari darasa lenyewe ndo hili, kichuguu cha nyumbu. Yaani darasa zima hakuna mzima hata mmoja. Wadangaji kibao, hii darasa udangulo.
Hivi unatolea wapi nguvu za kufoka na hujui kuandika? Hivi una kiwanja kweli mjini au bado unakula ujana na ushazeeka? Yaani nyie ndo wazee mkizeeka mnakimbilia vibarazani kukaa na kuangalia kasoro za watu kwenye kijiwe na kwenye kijiwe cha kahawa kujazana uongo. Ehe, na wewe ndo mwanafunzi, huna adabu, mdomo wako hauna nguo. Yaani nakwambia ukweli tu, hautafika mbali.
Sitafika mbali, unapajua kwangu. Mimi nikisema nitoke hapa saa 8 nafika kwangu saa 11.
Sio umbali wa kwako. Naposema mbali namaanisha kimaisha, hutofika popote. Hebu rudi kakae na daftari lako huko, daftari lenyewe jepesi afu jipya, umepewa bure. Au lipo la niongeza kiwandani?
Karatasi zimepungua kwa sababu hii siku 4 zote za nyuma mmetuita mnatuangalia tu shuleni na mtufundishi. Ndio maana zimechanika.
Kwa hiyo umechana?
Ndiyo, nilichana nikafungia mihogo. Yule mama mlomweka pale auze mihogo auzie wanafunzi. Anafunga muhogo anabania karatasi.
Muogo ukipewa unapewa karatasi kimini, mguu na kichwa muogo vinachungulia, utafikiri muogo umevaa taulo. Ndo nikawa naongeza ongeza karatasi za kuzibia zibia umasikini.
Hivi we ni mtu mzima gani ujielewi? Yaani kweli we ni wakwenda yani kukaa na wanafunzi kununua mihogo? Si usubiri kula kwako, utaondoka tena kula kwako.
Mzee na kibofu cha chuma. Kwa hiyo wazee ndo hawali. Alafu ujue mwalimu nilikuwa na kuheshimu, kumbe naye mwenyewe ni kinyunya. Sasa nile muogo. Miogo yenyewe kwanza migumu kama atafuna nguzo za umeme. Na kula tu kwa basi nifiche umasikini. Muogo na mzizi katikati mgumu kutenganisha muogo mpaka huo umeshiba. Yaani ndo chakula cha kwanza ili ukile lazima uwe umeshiba. Ndo chakula gani sasa hicho? Ehe, aja. Shule yenyewe haijachangamka, haina hata barafu. Yaani kama mimi mpaka ifike mapumziko, koo linawaka moto, maana nachokololewa na watu kila muda. Kila muda, yani watu humu aloza ugomvi. Yaani kama nyie walimu mishuzi, shule haina hata wavuta bangi. Hebu ichangamsheni.
Haina wavuta bangi eh. Haya, ngoja ngoja darasa lianze kujaa ndio utajua wanafunzi. Huo mdomo utaufyanta. Kuna wababe zaidi yako. We mbona mchumba tu. Yani utatafunika vizuri tu kabisa biskuti ya Zanzibar. Ngoja kitaukuta kitu.
Nimekunyoa nywele ili usionekane muhuni. Mwanangu, soma kwa niaba ya mimi mama yako ili uweze kunisaidia baadaye. Nyumbani nishaongea sana. Kama wewe ni muelewa utakuwa umenielewa. Sitaki ajirudie makosa uliyofanya mwaka jana. Yule mwalimu mpaka leo bado yupo hospitalini. Na upo shule hii hii bado hujafukuzwa.
Mzazi, mimi sina shida kabisa na mwanao, ila kama umemkanya basi asirudie tena, ila akirudia sitataka tena kumuona hapa shuleni. We Chiba. Naam mwalimu. Sitaki kusikia tena kama ulichofanya mwaka jana. Kumbuka kuna wanafunzi wapya mule darasani. Sitaki tofauti yoyote ionekane. Shule yangu haina watoto watukutu. Sawa, nimekuelewa. Aya, kimbia darasani, acha na mamako.
Oya, hey, Mwalimu Judi, nimekutana na mwanafunzi kichomi huyo mpaka nikajiuliza huyu mzee na uzee wake wote huu kaja huku darasani kutafuta nini? Angekuwa hana mvi ningesema kaja kutafuta mvi, ila sasa mvi anazo, kaja kutafuta nini?
Huyo mzee nimetibuana naye asubuhi na mapema. Analazimisha aanze kufundisha mimi Kiswahili. Achana hiyo. 9, 10. Chiba karudi. Nimemuona anaelekea darasani. Hiyo darasa komba mimi sijui mpaka ije ifike miezi 6. Midomo ishachanika. Kwanza hawaelewi. Yaani wenyewe hawaelewani. Maswali komba. Ni bora nikafundisha tu wadogo.
Naitwa Juma Mgunda, jino moja, kutoka wizarani.
Ah, okay. Kwa hiyo Juma Mgunda ndo jina lako na la babu yako. Jino moja ni jina la babu yako, si ndivyo?
Hapana. Hii hapo ni nickname. Yaani mimi hapa, yani hiyo jina kwa jina langu maarufu ndo jino moja.
Isho, we ni maarufu, wajulikana kwa lipi?
Si mtaani kwetu.
Isho, ila masichini bwana. Sasa kujulikana mtaani kwenu ndo umaarufu. Mimi bilionea, na jet 8, magari kama na download, nyumba za kulala binadamu na wanyama. Tuna nyumba za wanyama ni kari ni kupangisha wewe. Nyumba noyara mbwa wangu wa utamani kuhama.
Acha dharau, nimekuja hapa nimetumwa na serikali. Tumetumwa, ofisi yako ipo katikati ya barabara, yatakiwa itoke.
Yeah, ni mimi nibomoe ofisi yangu. Hebu iambie serikali hapa nilipo nitawajengea roundabout, mtakuwa mnapita mkizunguka ofisi yangu.
Oya, bwege yoyote aliyekaa kwenye siti yangu amshe umpyunda.
Eti amushe mupyunda. Yaani sehemu zote hizo sehemu ya ukazi ipo. Si akakae huko, yaani watu wengine na ndevu zake kama mikia ya pweza. Si akakae huko sehemu nyingine.
Oya, uyajuza, amka hapo.
Kwa alamu gani ya Infinix ya Tecno? Kama hauna siti ya kukaa, kaa chini.